Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa dakika 5 nitoe salamu za wazee wa Tanga, lakini nakusudia, nadhani msemaji anakusudia wazee wa Tanga wa Sunna, sio wazee wa Tanga ama. Ndugu zangu, mimi sio salamu hasa nataka kuzitoa, lakini pia niwabashirie wana kongamano. Kuna mmoja katoa neno sijui kongamano sijui nini ile sasa, siku mimi nimeangalia kwenye dictionary kongamano ndio sawa. Almuhimu, nawapeni bushra ndugu zangu mliohudhuria katika kongamano hili na kutoka maeneo mbalimbali na nchi mbalimbali. Na simamia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa tuba lilghuraba. Qalu man hum ghuraba wa Rasulullah? Qala alladhina yuslihuna ma fasada au ma afsada an-nas. Bushra. Kwa hiyo mimi nasema Mtume kawabashiria pepo, tuba lilghuraba, wana pepo wale wanaopigania kuondoa ugeni. Pepo watapata wanaopigana, wanaokazana kufanya bidii. Uislamu umeanza ni mgeni na utarudi ni mgeni. Mtume abashiria pepo watakaofanya kazi kuondoa ugeni wa pili, tuba lilghuraba. Kuna msikiti hapa inaitwa Masjidul Ghuraba, wanapambana kuondoa ugeni. Sisi wakati tuanza harakati hizi za dawa hapa Tanga, ni kweli kabisa tulionekana ni vioja au viroja, twaleta mambo mapya, dini mpya, hatumtaki Mtume. Shekhe mmoja wa Rwanda amesimama hapa, tusiwaite watu makafiri. Sisi tuliitwa makafiri, sisi tukapigwa mawe hapa Tanga kwa sababu ya kuleta dawa ya sunna hii. Leo mashallah, undhuru ya jamaat alkhair, watu wangapi hawa? Burundi, Rwanda, Uganda, Mwanza, Bukoba, Allahu akbar. Intashara sunnat Rasulullah sallam, intashara dawa. Nikiwaambia mimi vijana wakati tunaanza harakati, wale ambao wanazembea zembea watakakate tamaa, msikate tamaa. Hadha huwa alhaq walhaq ahaqu an yuttaba. Satantashiru hadhihi alkalima kama alivyotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, litaenea masharika wa maghariba. Sina wasiwasi, na si rahisi kila mtu kupata bahati ya kuona harakati zinazo anapozianza alafu zilete matunda kama hivi na zaidi ya hapa. Watu wengine wameshaondoka mbele za haki, washakufa. Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku uhai, leo tunaona jinsi haraka hii ya dawa ilivyokwenda mpaka imefika hapa. Haya, tumeambiwa tutawalani. Mimi nimeishi sana Mozambiki, ndugu zangu, miaka 22 kufanya dawa. Ukitaka kumpata Sheikh Ali utampata zaidi Mozambiki kuliko hapa Tanga. Tanga nimekuwa kama mgeni, lakini ukiingia tu Nampula kaskazini, mtaje Sheikh Ali, basi utampata wanafunzi wake na watu wake. Nimekaa sana nje, lakini basi alhamdulillah rabbil alamin, ukiingia leo Nampula Mozambiki utaikuta dawa ya sunna imeenea kila wilaya, dawa ya sunna, lakini bil hikmati wal mauidhati al hasana. Ndugu zangu, nawabashiria tena pepo. Nyinyi ni watu wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa sunna ndio wapenzi wa Mungu. Pale Mwenyezi Mungu anaposema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, kama nyinyi mampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi mtume na Mungu atawapenda. Yaani Mungu akupende ili umfuate mtume ndio akupende. Na sisi tumetangaza kwamba twamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, manhaji yetu ndio ilivyo.
Kwa hiyo nyinyi ni ahbabullah na ni ahbabu rasul, kwa sababu nyinyi muttabi'ina rasul. Si tu hivyo, nyinyi watu wa sunna ni ahbabi sahaba, mwawapenda masahaba. Na Mtume asema, na aya yasema ya Qur'ani, waman yushaqiqi rasul wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wale ambao wanafuata, waman yushaqiqi rasula, wanaompinga mtume, wanaokengeuka mafundisho ya mtume, min ba'di ma tabayyana lahu huda, baada ya kuonyeshwa uongofu, wayattabi sabila ghairi almu'minin, na wanafuata njia isiyokuwa ya mu'minina. Ndugu zangu, sabila almu'minina hapa ni masahaba, sio sisi. Ghaira sabila almu'minina, wanafuata njia isiyo ya masahaba. Na sisi watu wa sunna wote wanatangaza manhaji yetu ni kitabu na sunna kwa ufahamu wa masahaba na salafi saleh, ndio manhaji yetu. Kwa hiyo sisi ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wapenzi wa masahaba. Ndugu zangu Waislamu, ukifanya dawa kama hii usitegemee mporomoko tu, lazima utakutana na matatizo na mambo chungu mzima ambayo utayapata, lakini maadamu wewe thabitun ala alhaqi, usiteteruke. Mimi nashangaa baadhi ya mara, na hapa simfagilii Salim Abdurahim, simfagilii Salim Abdurahim. Salim Abdurahim hana haja ya kufagiliwa na mimi, amali zake zitamfagilia. Kuna watu wengine wanaweza kadhani yule ajipendekeza labda kwa Salimu. Wallahi alazim, sina haja ya Salimu wala ndugu yake Salimu. Mimi haja yangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Salim nimesoma naye hii shule ya Sagara moyoni hii pamoja na Muslim School pale pamoja. Sheikh Salim Science 2, mimi Science 1 hapa Usagara hapa. Tumekwenda Zanzibari pamoja, tumekwenda Madina, mimi nimekwenda Madina, yakaenda Riyadh. Sheikh Salim wakati yuko Riyadh alikuwa anajitahidi sana kutafuta vitabu, misaada, ana nguvu hizo na ana nguvu za ushawishi mkubwa sana Sheikh Salim. Basi siku moja akatufuata Madina, akasema mimi nimepata msaada huu, tukafanye nini ile tunaita muhayyam, nini muhayyam camping Tanga. Tanga hapa. Sisi ilikuwa tunajihusisha sana na vijana, vijana hasa kwenye dawa yetu. Sheikh Salim kafanya muhayyam, bahati nzuri tukapatana tukazungumza. Sasa Sheikh Salim huyu alipata reale 20,000. 20,000 tufanyie muhayyam. Sisi msikiti hatuna. Wakati huo tayari tumeshafukuzwa misikiti ya watu, tumeziliwa misikitini, hawa makafiri wahabi wasiseme, hawa wazuieni. Anajua zaidi Sheikh Salim babu hayo. Tukasema hizi pesa tumepewa za muhayyamu tuzitafutie senta msikiti. Msikiti wa kwanza barabara ya 19 la Masjid Usisa ala Taqwa, ndio ile pale kwanza barabara 19, 20,000. Sasa mimi nasikia maneno mengi wakati niko Msumbiji na mpaka hapa narudi nasikia hayo. Sheikh Salim kaiba milioni 200, 200, eh? Milioni 200 msikiti wa Moshi aliopewa kuwaletea Waislamu. Kama shilingi milioni 20,000 reale kazileta. Sheikh Salim apata bahati kwenda Pakistan kusoma master, akatuachia sisi, akanichukua mimi na wenzangu wawili mpaka kwa baba yake Allah yarhamuhu. Baba, mimi naondoka, pesa za watu hizi hapa, nyinyi mtazichukua kwa baba yetu huyu hapa, 20,000 reale. Mbona hakuzila zile? Simfagilii Sheikh Salimu. Sheikh, pana michango hapa yatolewa milioni 1, milioni 1. Wafikiri si hata kutoa? Wallahi natamani kutoa, hatuna hata 200,000. Kumwambia sasa Sheikh Salimu atoe, ushampiga mabomu. Natamani nami nitoe, sina. Sasa huyu mzee wa watu waambiwa kaiba milioni 200, halafu mpaka leo ashinde kutoa shilingi 100,000 ya msaada hapa kuhuisha mustashfa, hospitali ya kwetu. Ittaqillah ya jamaa. Na namalizia maneno yangu kwa wasia, hizi harakati si rahisi, itaka subira. Tumetembea na baskeli, alikuwa na baskeli Sheikh Salim, mimi kwa miguu, afadhali ana baskeli hapa Tanga. Naam, tunaitwa makafiri, bidaa huyo, bidaa huyo.
Leo masha Allah watu wanaona wange hizi, na waombeni muwe na subira kubwa katika dawa hii, na nawaombeni muchunge sana sana migawanyiko. Migawanyiko haifai, na wale maadui wa dawa hii hawataiachia. Alisema Sheikh Abu Hamza hapa, nakumbuka Sheikh Abu Hamza sijamwonana miaka 30 ndio namuona leo. Alikuja Tanga zamani kule msikiti mkubwa, msikiti wa Ijumaa, tukampa maneno. Wakumbuka Sheikh azungumze pale msikiti Ijumaa, wakataka kumfukuza huyu, na alikuwa kijana na shababu wakati huo. Haya yote ni dawa hii ya sunna hii Sheikh. Anakumbuka Sheikh Abu Hamza hayo. Kwa hiyo jamani, msikubali kugaiwa. Migawanyiko haifai. Sheikh hapa akasema neno mengi, matibani nimeambiwa dakika moja na mimi. Sheikh Salimu alipotuambia innamal mu'minuna ikhwa, hizi aya pamoja na kwamba mu'minuna ikhwa ni kwa ajili ya Waislamu wote, lakini fi maqamul awwal ahli sunna wal jamaa. Mkiona kila aya zungumza mu'minun, basi ni kwamba kwanza kabisa wanaanza masahaba, alafu ahli sunna wal jamaa. Tushikamaneni, wacheni migawano, tuweni na subira. Akatumia Sheikh Salim neno la mwisho, tolerance. Tuweni na tolerance. Kuna maadui wanatumia hata safu ya sunna hii, na wanajua vizuri sunna ni nini maana yake, sunna jamaa ni nini maana yake. Antum mustahdafun, nyinyi mnalengwa Waislamu. Watu wa sunna ndio lengo kubwa la haraka za dawa za kikafiri. Japokuwa Sheikh akasema sisi makafiri wapo, qul ya ayyuhal kafirun, takataje. Mungu mwenyewe akasema makafiri, mimi takataje. Ya ayyuhal kafir. Sheikh, makafiri hawezi kutuachia, hasa wana sunna wanataka waone tusambaratike. Kuna sunna zimekuja mbalimbali, watu wengine wanakuja kutu. Mtume asema ma iza atakum rajulun yuridu an yufarriqa jama'atakum faqatiluhu, akija mtu ataka kuwafanyisha muwe tofauti, mgawane, faktuluhu, mumuue. Taban hatuna serikali sisi, hiyo ni serikali yaambiwa hivyo eh? Sio msije kutoka hapo kwenda kumtafuta mtu kamuua kwa shauri yako. Serikali ikiwa mtu mmepatana, mmekaa pamoja, aje mgawanyike, faktuluhu, msimuache. Lakini hapa inapoamriwa ni serikali, sio sisi. Sisi ni watu musalimin, watu wa amani, na tunajua tulivyoanza harakati hizi mpaka leo. Lakini ole wenu mkikubali. Kumekuja maharakati za sunna zinazuia watoto wasisomeshwe, wasende shule, wasende university, alafu wasema sisi ni salafi. Salafi ayu salafi hadha? Twachangia pesa hapa kwa hospitali ya Waislamu, twachangia pesa hapa mashule yetu yaendelee, lakini kuna mwingine kwa jina la usalafi ataka kuzuia haya Waislamu wasichange. Hadharini, Allah Allah ya jamaa, hadharini na harakati hizi. Pamoja na kwamba Sheikh Salim alizungumzia asubuhi ibadhi na wale mashia, lakini kuna haraka pia za sunna kwa jina la sunna, lakini ni wapotofu, ni waharibifu. Mimi nimesema hapa, nimeathirika. Mwanangu mmoja katolewa university Dodoma, ana akili kama kitu gani, lakini katolewa university eti aende akasome tu. Kuweni hadhari na usalafi wa namna hiyo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum.
Mashallah, jazakallah khaira Sheikh wetu.